Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuzungumzia ushirikiano wa Raila Amolo Odinga na William Ruto.
There. Just open the front page and display for a photo session. Front page, front page.
Na wakati tunaongelea Kalonzo Musyoka, usahau kwamba Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na watu wote kutoka Central, mtazamaji wa Papa Ronah TV, wameweza kupata hasara kubwa sana na Raila Amolo Odinga akijiunga na hii serikali ambayo imenyanyasa mwananchi, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Maybe tuangalie ni nini hasa Kalonzo aliweza kuzungumza siku.
They probably thought that only certain people can lead demonstrations. They also thought that only certain people can lead the opposition. We wanted to know the opposition from today against Kenya Kwanza administration and their stealing lot will face serious opposition from the people.
Raila Amolo Odinga, tunapoongelea Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga anaonekana msaliti mkubwa sana. Amesaliti wa Kenya, amesaliti vijana ambao walipigania haki yao, na Raila akaweza kupata yani faida katika hii serikali ambayo ni regime government, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na wakati tunaongelea Kalonzo Musyoka, usahau kwamba Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na watu wote kutoka Central.
Leo usaliti, hii ndio tunamaanisha usaliti. Vijana ambao waliuawa, walifanya maandamano, wakapigwa juu ya Raila Amolo Odinga. Sasa hivi Raila na Wajaluo ndio wameweza kunufaika katika hii serikali. Hii ndio Kalonzo Musyoka na
Hayo yenye Kalonzo amesema, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Kalonzo Musyoka ameongelea usaliti ndani yake Raila, ambaye ni mtu ambaye ako na selfish ndani yake, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Raila, hii ni wakati mzuri angeweza kuunga Kalonzo Musyoka na akaweza kusimamisha Kalonzo Musyoka ili akaweze kupata hii kiti, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
As a book, Betrayal in the City. This is such a day today.
We are old enough to know temporary comfort will take you nowhere. What we want is comfort for
Na katika hii nchi ya Kenya kila mtu amekuwa aking'ang'ania Raila Amolo Odinga. Watu wa Central, yani wa Kenya wote, mapendeleo yao ilikuwa Raila Amolo Odinga apaki tu kwenye opposition ili wakaweze kuondoa Ruto kwenye hii kiti. Lakini Wakenya wengi walishtuka sana wakati waliona Raila Amolo Odinga ameweza kujiunga na serikali. Unachukua opposition ambaye tumetegemea sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ndio unaunganisha kwa serikali. Hii imeashiria kwamba Kenya inaelekea mahali pengine penye hatuelewi, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Sana sana mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hata unapoangalia Kalonzo Musyoka akiongea, kuna vile hafili vizuri, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
also thought that only certain people can lead the opposition. We wanted to know the opposition from today against Kenya Kwanza administration.
Na mbona Wetangula na Mudavadi waliweza kukosa hii? Wetangula mwenyewe, mtazamaji, tukisikiza Wetangula anapoongea anasema kwamba walikuwa katika shughuli fulani huko Western ambapo walikuwa wanashughulikia haya matanga ya aliyekuwa former IEBC Wafula Chebukati, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Tumeketi, tumeongea, tumeongea, tumekubaliana. Kenya is bigger than an individual. We must unite our people politically for economic well-being, for the peace, security and tranquility of our country.
Ongea huku hawana furaha, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Kuna kitu ambacho wanatuficha, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni kama kuna mahali walikuwa wametengwa, yani kuna mahali Waluhya walitengwa, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
UDA na kuunganisha Kenya Kwanza na ODM, mimi niko ndani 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 kabisa. Kwa hivyo mtu asiwe analeta porojo hapa anasema oh, kwa sababu wamefanya mkataba Mudavadi hayuko nini. Hapana, nilikuwa huko asubuhi nikamaliza maneno yangu nikakuja hapa kuleta basi.
Ni nani ambaye atasimama na Wakenya? Hii ina maana kwamba opposition imeweza kukufa. Juu nimeona watu wote wameweza kumfuata, na kuna wale watu ambao waliweza kusimama na Ruto kama Ndindi Nyoro. Watu wote kutoka Central wameweza kutemwa nje. Odinga ameweza kujiunga na serikali sote. 207 Raila Amolo aliweza kujiunga na Serikali ambayo ilikuwa ya Mwai Kibaki. 1997 Raila Amolo Odinga aliweza kujiunga na serikali ya Moi. Wakati Uhuru alikuwa kwenye serikali, Raila Amolo Odinga aliweza kujiunga na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ina maana kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kujiunga kwenye hizi nafasi, kwa hizi serikali zote, na hatujaiona yani mafanikio ya Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wacha tuendelee kufollow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, Papa Ronah TV, kila mahali Papa Ronah TV.